Ninataka tu kuwafahamisha kwamba taratibu au mchakato wa kupata kibali cha ujenzi uko mahali pazuri, na hivi muda usio mrefu kwa kweli tutapata kibali, lakini pia tutampata mkandarasi ambaye atasimamia kazi ya ujenzi wa kanisa kuu. Na hivi ninataka kuwasihi sana waamini wa jimbo la Rulenge Ngara, kazi iliyo mbele yetu ni kubwa sana, na hivi tuwe wakarimu kweli kweli kwa Mungu na kanisa lake kama Mungu alivyomkarimu kwetu. Tujitoe kwa moyo, kwa sababu wataalamu wetu ambao wanatuongoza katika kazi ya ujenzi wa kanisa hili wametuambia tutalijenga kwa awamu mbili. Tutaanza msingi na kwenda mpaka kuwezeka, hiyo awamu ya kwanza, na hiyo wametuambia tuifanye katika miaka miwili. Alafu awamu ya pili itakuwa ni ya kukamilisha au ya kumalizia jengo, maana yake hilo ni kuweka sijui kama ni kuta, vitu gani vyote vinavyohitajika na mpaka lifikie mahali pa kusema sasa linaweza likatumika. Na hiyo pia itachukua miaka miwili. Na tumeambiwa kwamba tutakapokuwa tumempata mkandarasi kibindoni, lazima tuwe na pesa zisizopungua shilingi milioni 400 ili kazi iweze kuanza na kuendelea. Kwa hiyo ninataka kuwaomba waamini watambue tu kwamba kazi iliyo mbele yetu ni kubwa na wahusika wakubwa ni sisi waamini wenyewe na mimi nikiwemo. Kwa hiyo nawasihi sana tujifunge kibwebwe kabisa, ikibidi tufunge hata shughuli nyingine za miradi mingine, kwanza tumalize mradi huu mkubwa kabisa ambao utaupa, labda unaweza kusema kuipa wilaya ya Ngara hadhi ya kipekee na jimbo la Rulenge Ngara heshima ya kipekee. Kwa jengo lile likisimama pale, litakuwa na sura nyingine, jimbo litakuwa na sura nyingine, na ninaamini hata si masuala tu ya ibada, tunalenga kwa ibada kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini naamini kanisa hili likisimama litakuja kukuza utalii wa kidini. Watu watatoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia jengo hili linafananaje, lina uzuri gani. Na hilo ndilo kanisa ambalo ninawasihi sana na watafadhalisha kabisa na wapigie magoti waamini wangu, tushirikiane tumjengee Mwenyezi Mungu nyumba ya heshima kubwa.